Sema naenda kuharibu. Toa sauti. Mchungaji, njoo nyoosha mkono baba, tamka hii maneno. Mchungaji Edward, mwambieni asogee huku. Msemesheni kwa pamoja. Ndio leo hajashiba, mke wake hajampa chai, jamani. Mjekama. Nyanyueni mikono juu. Wapigaji, nyanyueni mikono. Yule kijana naye tena ameinama mkono. Simama baba. Njoo kule chini, nafunguliwa. Nenda French. Nyanyua mikono juu. Iko wapi ndani? Ya sawa, nyanyua mikono baba. Nifuatilie hii maneno. Sema e Mungu. Sauti upande wa chini hawatamki. Kuna vitu vinapungua. Sema e Mungu. Naenda kuharibu miungu ya kwetu na maajenti wote wanaotumia miungu kwa ajili ya kuniletea magonjwa, roho ya mafarakano ndani ya maisha yangu, ndani ya uimbaji, ndani ya madhabahu. Hiyo roho ya miungu na ilipa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu najiachanisha nayo hiyo roho ya miungu, na ilipa damu ya Yesu. Wewe jirani, wewe jamaa wa karibu, ulionirushia roho ya hila, ulioniandika, ukanipa kinywaji, ukanipa chakula, kumbe umenenea miungu ya kwenu, unaniteka kisiasa. Nakataa hiyo nguvu, nakataa hiyo roho kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Miungu ya kwetu ailipa damu ya Yesu, naikataa kwa moyo wangu wote. Tamka, nakataa magonjwa ya kila namna, nakataa magonjwa ya kila eneo kwa jina la Yesu. Roho inayetumwa kwa njia ya wadudu na ilipa damu ya Yesu. Ardhi mlioikanyaga na iachilia mikononi mwa Bwana, na iachilia damu ya Yesu. Anga ambalo nimesimamia na iachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo na majini yanayooperate maisha yangu nakataa kwa damu ya Yesu. Walioniandika jina wakaweka kwenye mto wao, alafu wakanilalia, nakataa, hawatanilalia tena, nakataa, hawatanikamata tena. Hofu walionipandia kwa njia ya maombi nakataa kwa damu ya Yesu. Hofu walionipandia kwa njia ya uchawi nakataa kwa damu ya Yesu. Ukuta uliouweka wamenigeuza nisiwaone. Leo Bwana amenigeuza, nitawaona kwenye ndoto zangu kwa jina la Yesu. Wamenifunga kwa minyororo, na kata hiyo minyororo. Wamenifunga kwa kamba, na kata hiyo kamba. Wameniwekea magamba nisiweze kuona kama walivyomwekea Paulo, kwa jina la Yesu. Magamba, weka mkono kwenye uso hivi, kwenye macho, sema magamba yanayonizuia nisione mambo yaliyojificha kwa jina la Yesu. Magamba anguka, angusha, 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 sema naangusha, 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 futa, futa haya magamba. Ndio, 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 ndio. Kuna mahali wamekukamatia wakakufunga, aidha kwa njia ya kuomba, aidha kwa njia ya kukusimika kwa uchawi, au kwa njia ya kuandika majina wakawakalia, au wakaweka kwenye mito zao. Kwa jina la Yesu, futa, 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 futa. Nyanyua mikono yako juu, angalia juu, sema ee Yesu, sema ee Yesu, roho ya presha, roho ya kisukari, sema achia, sema achia, roho ya uvimbe, roho ya vidonda kwenye mwili wangu, sema kauka, sema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Hapo juu, nyanyua mikono. Baba, katika jina la Yesu, naitia jina lako katikati ya watu wako, naitia damu ya Yesu kwa ajili ya kufuta roho ya miungu, miungu ya kichawi, kwa jina la Yesu. Sharifu Makata Maimuna na kuunguza kwenye miili ya watu, roho ya simba, roho ya chuma ulete ambayo imetumwa kwenye kifua chako, ambayo imetumwa kwenye maisha yako, roho ya giza ili usione chochote, na haribu hiyo nguvu, na haribu hiyo roho. Hayo maneno walikaa kwenye kichuguu wakanena saa 8 ya usiku, saa 6 ya usiku, na haribu, na haribu. Wahudumu, tembea kidogo. Na haribu hiyo nguvu, hiyo nguvu inaharibika, hiyo nguvu ya mapepo inaharibika, hiyo nguvu ya roho ya chuma ulete inaharibika, hiyo nguvu iliyozuia biashara yako inaharibika kwa damu ya Yesu. Wakakutenga na familia, wakakutenga na mume, wakakutenga na watoto, na haribu hiyo miungu na ilipa damu ya Yesu. Hiyo miungu na ilipa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono. Ndio vipawa vyako, karama yako walioikamata wakafunga kwa njia ya kuandika na choma hizo karatasi hapo walipokufukia, na haribu hiyo karatasi kwa jina la Yesu. Wamekulaza kwenye milima, wakakuombolezea siku 3 ili ndoa yako ivunjike, ili mtaji wako uharibike, ili karama yako iharibike, uone kama madhabahu haifai. Nataka nikuambie, alitumia miungu huyo mtu, hiyo miungu na ilipa damu ya Yesu, na iua kwenye ulimwengu wa roho, na iua kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo. Mikono inayowasha, wale wanaowashwa mikono, hiyo ni roho. Naitia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, naitia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono. Nyanyua mikono tu, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Ndio, hebu omba, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, inataka kukusikia unatamka nini.